Mapango yanapatikana kwa wingi hapa kisiwani Manda, kaunti ya Lamu. Mapango haya ni makao ya wanyamapori ambao wanakuja hapa wakati wa kiangazi. Wanyama hao wanatoka Garissa na Tana River na kuja kujificha hapa, lakini ujio wao unaleta hasara kubwa kwa wakaazi. Simba wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa Manda kwa wiki ya pili sasa. Na baada ya runinga Citizen kuangazia masaibu ya wakaazi, maafisa kutoka shirika la huduma kwa wanyamapori walifika katika eneo hilo kuweka mitego ya kuwanasa simba hao.
Na hii mawe ya coral pia ndio nimefanya huku kukavumbiwa hiki kijiji cha Maweni, sababu kazi kubwa hapa ni ya kuchimba mawe. Sasa na hizo hizo mawe ndio pia zina pango. Na simba wakati mwingi mchana akiona pale pazuri na pa usalama pa kutulia ni kwa pango.
Naibu gavana wa kaunti ya Lamu Abdul Hakim Aboud amesema wakazi kisiwani humo wana wasiwasi mkubwa kufuatia kuwasili kwa simba hao wanne, huku wanafunzi wakishindwa kwenda shuleni hata baada ya muhula wa tatu kuanza kote nchini.
Ofisa wa hapa aliweza kumuona simba jana, lakini kwa sababu hana vifaa hakuweza kufanya chochote. Kwa hivyo ningeomba kwamba hii support ingekuja hapa mashinani.
Maafisa wa KWS wanaimani kuwa mitego iliyowekwa itawasaidia kuwanasa simba hao ambao wanaendelea kuhangaisha wakaazi kisiwa cha Manda. Kisiwa cha Manda kina zaidi ya mapango 1000 na kwamba inaaminika kuwa simba, nyoka sawia na wanyama wengine wa porini wanakita kambi katika mapango haya. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.